Mashindano 21 ya daraja la Kichina ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Kenya yalifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita katika chuo kikuu cha Nairobi. Kauli mbiu ya mashindano hayo ikiwa ni dunia moja, familia moja. Jumla ya wanafunzi 15 kutoka taasisi za Confucius chini ya vyuo vikuu vinne vya umma nchini Kenya ambavyo ni Moi, Kenyatta, Egerton na Nairobi walishiriki katika shindano hilo. Wakiwa wamevalia mavazi ya kifahari, washiriki waliovutia waamuzi kwa ustadi wao wa kuzungumza Kichina, kuimba nyimbo za kitamaduni za Kichina, densi na sanaa.
Hafla hiyo ya kushindana weledi wa kuzungumza lugha ya Kichina ilifanyika hapa katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye taasisi ya Confucius. Jumla ya wanafunzi 15 kutoka taasisi za Confucius chini ya vyuo vikuu vinne vya umma nchini Kenya ambavyo ni Egerton, Nairobi, Kenyatta na Moi walishiriki katika shindano hilo. Wakiwa wamevalia mavazi ya kifahari, washiriki waliwavutia waamuzi kwa ustadi wao wa kuzungumza Kichina, kuimba nyimbo za kitamaduni za Kichina, densi na sanaa. Kauli mbiu ya mashindano hayo ilikuwa ni dunia moja, familia moja, na iliandaliwa na kituo cha elimu na ushirikiano wa lugha kilicho chini ya Wizara ya Elimu ya China na ubalozi wa China nchini Kenya kwa ushirikiano na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Nairobi. Waziri mshauri katika ubalozi wa China nchini Kenya, Zhao Shuan, anasema kuwa shindano hilo la ujuzi wa lugha ya Kichina limetoa jukwaa la kukuza uhusiano na urafiki wa kitamaduni kati ya China na Kenya, na kuongeza kuwa lugha na utamaduni vinasalia kuwa nyenzo muhimu za kujenga ushirikiano baina ya nchi hizi mbili.
China will help build to or update.
China itajenga shule mbili na kuboresha nyingine 10 barani Afrika na kuwaalika wataalam 10,000 kutoka Afrika kwa kongamano na warsha ili kufanikisha ushirikiano wa kielimu kati ya China na Afrika, na hili pia litahusisha kutoa nafasi za ajira kwa wanafunzi kutoka nchi za Afrika wanaosomea China.
Through training scheme for African students in China.
Naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi, Stephen Kiama, amepongeza mawasilisho ya wanafunzi akiyataja kuwa ishara ya kuongezeka kwa uhusiano wa lugha na utamaduni wa Kichina. Anasema kusoma lugha ya Kichina kunawapa vijana fursa nzuri ya kupata ajira kwenye kampuni na mashirika ya Kichina.
The previous competition have attracted more than 1,000.
Mashindano ya awali yamevutia zaidi ya wanafunzi milioni 1.5 wa vyuo vikuu kutoka kwa zaidi ya nchi 160 na zaidi ya washindani 3,700 wameshiriki kwenye mashindano ya ulimwengu. Kuboreshwa kwa mashindano haya katika kiwango cha kimataifa kumeinua hadhi yake na kuyafanya kujulikana kama Olimpiki ya China.
Na baada ya takriban saa 4 ya kushindana, Hansnick Omondi mwenye umri wa miaka 22 kutoka taasisi ya Confucius ya chuo kikuu cha Nairobi alitawazwa mshindi. Ataelekea China kushiriki kwenye kipute cha mwisho cha kimataifa.